Naona mabio halafu unahema. Vipi shoga yangu?
Bibi niache kwanza.
Si unaambie?
Bibi, unipe hata nafasi ya kupumua.
Nihadisie.
Bibi, nina ubuyu.
We, usiniambie. Ubuyu gani tena shoga yangu? Na mimi nikusaidie unipe na umungunye vizuri.
Ukistaajabu ya Musa utaiona Firauni, na Firauni yenyewe ndo haya.
Unamaanisha nini? Mbona sijakuelewa?
Dula na Babi wamekuwa kikao cha kupatanishwa. Tena sasa wameambiwa wachague kati yao mwenzie amwite shemu.
Sijakuelewa unamaanisha nini?
Yaani Babi akamuoa yule tomboi.
Babi huyu babi. Babi si ana mke?
Haka. Na maana hujui sheria ya dini? Sheria si wanne.
Nalo neno. Jamani, namhurumia sana naomba. Yaani anapohangaika yote leo au leo mke wa pili.
Na yule bibi alivyo na mdomo. Sipati picha. Akishaolewa huyo mwanamke wa pili, sijui atamkubali au atadai talaka, sijui.
Na yule bibi anapojitapatapa hapa kwenye hichi kijiji, yani wala siamini. Leo hii anaolewa mke wa pili. Nampa pole shoga. Tena nampa pole. Mwana kulitafuta, mwana kulipata.
Ehe, mpa habari zote.
Kwanza pole.
Pole. Wewe hutakiwi mimi unipe pole, watakiwa unipe hongera. Kwa sababu kama mume wangu ninaye ndani, na hanya hanya mpaka ninamweka ndani. Hawa wataka kwenda nipa pole ya nini? Wanipa pole kuna mtu kankufa.
Bora tange kufa. Tungelia tukala biskuti tukafuta mabuibui tukaondoka zetu kuliko hayo yalokuwepo. Tuseme ndio yajui. Kama shemegi yangu anataka kuoa tena sasa anataka kumuoa yule tomboy.
Naona wanivunga vunga tu. Huninyoshe maelezo. Na shemegio yupi hasa atakayeoa? Na ntomboy gani huyo atakayeolewa?
Si yule tipwa tipwa. Tena sasa muda wowote harusi inakuwa, kwa sababu nawasikia anaolewa lini, anaolewa lini. Inabidi wewe tuseme huna habari, kwa sababu watu wote hapa mtaani wanajua.
Bado ukeneka njia panda. Naambia hasa nani atakayeoa?
Ni hiyo shemegi yangu babi.
Babi huyu wangu mie.
Vipi kwanza issue yako ina Dula? Maana hivi karibuni babi anaenda kumuoa mdogo wake Dula.
Wewe acha tu. Hapa nilipo sielewi. Yaani akili yangu imechanganyikiwa. Sijui hata nianzie wapi nimalizie wapi.
Lakini naye babi bangi zake siku hizi zinampeleka vibaya. Ilikuwaje mpaka akaenda kumbaka yule tomboy?
Ila sioni ajabu. Maana babi anajua kabisa mimi kama nilikuwa natoka na Dula. Na hata kama akioana, mimi sioni ajabu.
Nimewaza kitu. Au tufanye mpango.
Achana na huo mpango. Maana mimi na Dula tumetoka mbali sana. Kwa hiyo siwezi kumfanya kitu chochote. Na bila shaka unajua Dula ni mwanaume wangu wa kwanza. Kwa hiyo hata akiniambia nifanye chochote mimi niko tayari kufanya kwa ajili yake.
Haswa huyo huyo babi wako wewe. Kwani pana babi mwingine hapa?
Hey. Nyie naona mwanichezea akili yangu. Tena mwataka mwijue hasa akili yangu irangi gani? Sasa kwa taarifa yenu, hapa haolewi tomboy, haolewi nani, hapana ndoa itakayofungwa. Na nishanjua huyu afanye huu ufisadi huu, lakini kuanzia hivi sasa ama zake ama zangu.
Naomba
usinite koma. Fisadi nani hasidi ndoa za watu. Tena yawezekana wewe ndio ulikwenda ushawishi aoe. Sasa sikiliza, kama hapa kuna taarifa za trendi, basi mimi nitakazitrendua ama zake ama zangu. Hapa hakuna ndoa itakayofungwa. Mie ndiye naomba, tena naomba kibendera.
Sawa bwana, nenda. Utajua mwenyewe huko.
Kwa sasa itakuwaje? Upo tayari kumuita mdogo wake babi wifi?
Sipo tayari. Nitafanya kila mbinu ili ile ndoa isifanyike. Siwezi kukubali kumuita wifi. Yeye ndo alitakiwa aniite wifi.
Umesema utafanya mpango. Mpango gani?
Kikubwa ni kumwomba Mwenyezi Mungu, ndo anayeweza kufanya yote. Lakini tukifanya eti tufanye mbinu zingine, hakuna atakachofanikiwa.
Haya, wacha tuone. Basi mimi naondoka. Baadaye.
Sawa, haina shida, tutakutana wakati mwingine.
Vipi bibi wewe? Mbona hai hai?
Wasemaje? Wasemaje? Unataka nini?
Nakuona uko hai hai spidi, ndio maana nikakuuliza shida nini, alafu una visu mkononi.
Sikiliza. Yaani hii akili yangu saizi ishavurugwa. Tena haisawa hasa, na ukinifanyia ujinga naweza nikakuanza na wewe. Niache tena uniache, niache ndako nkazane niende mfike.
Kwa hiyo huko kuvurugwa kwako ndo usipewe msaada.
Una msaada gani utakaonipa? Eh? Una msaada gani utakaonipa? Wakati hapa unionavo na nitafuta kingi kwa mbwa wa polisi. Maana haiwezekani kuwa hili lililotokea akashindwa kukaa na akili, akafikiria kwa makini, akachukua maamuzi sahihi, akaona maamuzi ya kuchukua nkunshawishi mume wangu akaoe mke wa pili. Kwani hajui kama mume wangu ana mke? Hajui kama babi ana mke?
Kingi. Kingi amefanya nini?
Wataka niseme mara ngapi? Nishakwambia Kingi kankwenda nshawishi babi aoe mke mwingine. Na nina hakika ni yeye tu, hakuna mtu mwingine, kwa sababu Kingi ndo mkuu wa hili genge. Sasa nkinyanyua nguo wangu hapa, ama zake yeye ama zangu mie.
Ah. Una kifua?
We babi wewe, afadhali hata nimekuona, maana nilipokuwa nakutafuta wewe. Haya, ndio nini kufanya mambo yako ukanificha? Uliona kwamba sitojua? Usijifanye ujui na wewe. Mambo yako unayafanya kimya kimya bila kuniambia. Basi ashanifika.
Hebu nisikilize mwanamke. Kwanza wewe mwanamke ni mzuri sana na hufanani kabisa kuwa na tabia za umbea. Sijui umenielewa? Achana na maisha yangu. Mimi nimebadilika kuanzia sasa. Kwa hiyo sitaki nifanye upuuzi ambao niliofanya huko nyuma. Sijui umenielewa? Kama ni hasira ni za kwangu, na kama maisha mabovu ambayo nikiyafanya mimi ni ya kwangu mimi. Kwa hiyo sasa mimi hata kama nikifanya, wewe hutakiwi kunifuatilia maisha yangu. Sijui umenielewa?
Hata hivyo ndo nishasikia. Wewe ushambaka Matilda. Ulijifanya kunificha lakini ndo yashanifika.
Kifua ninacho. Tena cha mbele na nyuma. Cha mbele nachukulia maziwa, cha nyuma nachukulia watoto.
Kweli vifua unavyo mpaka vya kubebea watoto, na sio kwa macho hayo. Sasa nataka nikwambie kitu. Wajua wewe umekosea.
Nakosea nini? Kosa langu lipi mie? Eh? Kosa langu lipi?
Kosa ulilokosea wewe ni kumpa Kingi kazi.
Kwa hiyo mie kwenda kumwambia Kingi anisaidie hii kazi ndo ninakosea? Na ninafanya kosa kwa nani na ipi? Nakuuliza wewe.
Wajua huu ni mchezo. Unalijua hilo?
Mchezo? Ah. Kumbe kwa sababu Kingi mie anitaka ndo akaenda akanshawishi kwamba akafanya hayo. Sasa sikiliza. Hili halijamalizia hapa. Nasemaje? Hili halijamalizia hapa. Kama yeye kanaanza, mie namaliza. Kama yeye kamwaga mboga, mie nitakamwaga sembe. Na mwaka huu tutakaoneshana. Nasemaje Hasani? Mwaka huu nataka muonesha.
Mama, taratibu kwa uendako kuna kesi zako, sio kantaja. Ukinitaja mama, hii dunia itavurugika kama bahari. Hasira zako huko. Hivi anakuwa nenda huko nenda huko. Nimechanganyikiwa pia halijui pa kwenda.
Wewe achana na maisha yangu. Uombe yako peleka kwa watu wengine huko, sio kwangu. Na kwanza sasa hivi ukihitaji kuongea na mimi, basi uongee na kitu chenye uongee kitu chenye msingi. Usiongee upuuzi ambao unaongea hapa. Si umeelewa? Uniite kaka kwa sasa. Mimi nimebadilika. Si umeelewa? Huo upuuzi wako pelekea watu wengine huko.
Hivi ni wewe au nakufananisha? Mbona umenibadilikia mara hii? Ha? Hebu achana na hayo mambo yangu wewe mshikaji wangu. We nini wewe?
Ina maana unataka kunijua kiundani, sio? Hivi umetumwa wewe, sio? Umetumwa? Hiyo tabia yako umbea, mimi naomba uiache. Na kama una kitu cha msingi niambie, lakini usiongee upumbavu hapa. Sawa?
Ndio wewe au nakufananisha?
Ehe. Bwana mkubwa. Kama Mungu kukuona. Kwa nifanya mimi sina akili wewe? Wafanya mimi akili yangu inaingia matope? Sasa sikiliza. Kwa taarifa hiyo, kama ndo kungo na shoishi mume wangu aoe. Aoe mke wa pili. Hapa nitakawaje hawa wanne, sikwambii wawili. Pale siondoki, sihami, sinyanyui nguu. Mie ndo kisiki cha mpingo. Ukisikia hicho kisiki cha mpingo, basi mie kama njiwe huu mwamba upo. Ha.
Umemaliza?
Sijamaliza. Hapo ninaweka kituo. Useme na mie nseme.
Cha kwanza mimi huwaga situmu tu ovyo. Siku zote huwa nalinda heshima yangu. Lakini pia chengine nafikiri ilikuwa unijue. Ulikuwa unaniona tu. Sasa mimi nafikiri nilichofanya kiko sawa.
Wewe una akili? Au hizo akili hizo zimbebwa rasta? Mie nina wasiwasi akili hizo ziko kwenye nyayo au ziko kwenye makalio. Ukikaa kitako wazikalia, ukinyanyuka wazisimamia. Sasa sikiliza. Hichi ndio natakiwa ukiweke akilini. Mie sikutaki hata kukuona. Sikwambii kukuona, hata kukusikia. Kwa taarifa hiyo, mie na wewe hatujapanga hayo. Sasa lile tulilolipanga mwanzo kushalikosa, na hili ulilokuwa kulizamiria wewe kushalikosa mara mbili. Maana mie sikutaki hata tuambiwe tubakie mie na wewe tu hapo ulimwenguni.
Sawa. Mimi nafikiri kwa sababu hajakukuta. Lakini yakikukuta utarudi, kwa sababu hata unavyoongea una hasira nyingi. Lakini nenda kapumzike, pumua, kunywa maji. Alafu sasa baada ya kukukuta nifuate.
Yaani kute mara ngapi? Yaani kute mara ngapi utakavyo wewe? Kama nkunikuta yashanikuta. Hili lishakuja, lije na jengine na jengine na jengine. Nitalibeba, nitalichukua, nitalitutumua. Lakini kuachwa siachwi, siachiki, talaka sidai. Narudia tena kwa herufi kubwa, hapa ulimwenguni tubakie mie na wewe tu, basi nrazi nkalale na makumbi. Shenzako. Mume wangu, nakupenda, na kwenye maisha yangu nakuchagua wewe. Kwa hiyo mimi sina budi kusema nishakusamehe kwa kila uliponikosea, maana najua kwenye ndoa kuna mengi, Kuna chuki, furaha, huzuni na kila kitu. Lakini ukitaka niendelee kuishi na wewe, badilika. Hebu badilika. Yache hayo maisha. Uhuni, wizi, ujambazi havikusaidii. Sana sana vya kuingiza tu kwenye matatizo. Mimi naamini kama si maisha uliojichagulia, basi haya wala yasingetokea. Lakini maisha uliojichagulia sio.
Najua nimekosea mengi mke wangu. Kwanza niweze kusema nashukuru kwa kunisamehe kwa yale yote ambayo niliyafanya. Lakini pia naweza kumshukuru Mungu kwa sababu nimepata mwanamke sahihi ambaye alikuwa anahitaji mimi nibadilike. Najua umepitia changamoto nyingi. Najua pia ulikuwa ulitamani nibadilike mapema lakini nilishindwa. Yote kwa sababu ulikuwa unanipenda mke wangu. Mimi niweze kusema asante sana na nimebadilika kwa sasa. Hata hivyo vikombe vikigongana pia vinavunjika. Na sisi pia tunamkosea Mungu tena mengi tu, na Mungu pia anatusamehe tukirudi kwake. Nakupenda sana mke wangu. Wakati tayari maji yameshamwagika na hayawezi kuzoleka, ni lazima nikubali tu. Naendelea kusema tu asante. Nimefanya mambo mengi katika hichi kijiji. Nimewadharau wengi, nimewaibia watu wengi, lakini yote kwa sababu yako, kwa sababu nilikuwa nakupenda. Lakini nakupenda mke wangu.